Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Katika maudhui yetu tunaoendelea nayo yaelezea unwani ad-darsu al-mustafad min sirati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Twafaidika na darasa gani juu ya kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na hii ilikuja baada ya kuona kuwa hakuna tukio lolote aloliishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila lilikuwa lina mazingatio kwa umma wake, sababu hakuna tukio lilikuwa sudfa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulipangilia. Matukio yoyote yaliyotukia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata sisi huwa yameshatangulia katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Litokee jambo fulani, lipatikane jambo fulani, uwe na hali fulani, ukose hali fulani, utengekewe, uharibikiwe, ufaulu, ufeli, upate uzima, upate ugonjwa, usifiwe, utukanwe, upendwe, ukasirikiwe. Haya matukio yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ashampangia kila mwanadamu. Tofauti iko kwamba matukio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni somo kwetu sisi. Matukio yako wewe mwenyewe ni somo kwako wewe mwenyewe. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatangaza kwa nasi iliyokuwa sarihi, iliyokuwa wazi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kutokamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam uswatun hasana, ni kielezo, ni kiigizo chema. Kwa hiyo sisi twafaa kuigiza kila tukio la Mtume, ila ikiwa lile tukio tumelijua hili ni hasa, halifai kwa umma wake kufanya kama alivyofanya yeye, lakini mingine yoyote ni somo kwako wewe, ukae uangalie vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na vipi niko mimi, vipi alifanya na vipi mimi nafanya, vipi aliacha na mimi vipi naacha. Tulifika kuelezea kwa kuwa Uislamu umekuja kutunga hata nidhamu al-kauni, maadamu haitokhalifiana na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaelezea kwamba katika nidhamu al-kaun kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba matukio mengi hutukia kwa mujibu wa sababu, ingawa Mwenyezi Mungu hahitaji sababu, lakini ameweka hii sababu, kuna malengo ili wewe utakapokuliona jambo ufikirie hili jambo limepatikana kwa sababu gani, nani amesababisha sababu, na tija ya mwisho ikiwa fikra yako iko sawa itakufikishia kwamba hii sababu kuna musabibul asbab, naye ni Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo hata sababu kwa ule mwenye akili za mfikisha yeye kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na upande wa pili utazame ni mangapi yamekuwa bila ya sababu, au ni mangapi kumepatikana sababu kusipatikane natija. Tukapiga mfano kwamba sababu ya kupatikana kijana ni kuoana, lakini hailazimu ukioana kupatikane musababu, kupatikane natija ya sababu. Natija ya sababu kwamba Ameweza kufanya akazaliwa Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam bila ya kupatikana sababu ya kuoana. Yote haya ni kutaka kutujulisha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba biyadihi al-amr, mambo yote yako mikononi mwake. Aweza kusimamisha, aweza kupatisha natija baada ya sababu, na aweza kuipatisha natija bila ya sababu. Akatuwekea mifano tofauti tofauti kusudi tusiwe sisi katika haizul qaid tukafungizika kwamba siku zote haiwezekani kupatikana ila kwa sababu, na kwa sababu muathiru lidhati, sababu ndio yenye kuleta athari. Bila sababu athari haiwezi kupatikana. La nu'atilu sabab wala natakilu ala sabab, tusiathirishe sababu tukakaa tu hivi hivi bila ya kufanya ile sababu, lakini tusitegemee sababu kwamba ndio yenye kuleta natija, bali tujue baada ya kusimamisha sababu kuna na taufiki yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yeye akaweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaweka kaida kubwa kumwambia sahaba, aqilha wa tawakkal, mfunge ngamia wako kisha ndio tawakkal, mwambie Mwenyezi Mungu nimemfunga na wewe ni hifadhi. Kadhalika tukaona namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna ya kuheshimu mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuwa ana hakika, hana shaka kuwa Mwenyezi Mungu atamnusuru katika safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina. Safari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa ni safari ya kiada, uongozi. Kinyume tulipoelezea wakati wa Isra na Mi'raj, wanaokumbuka na waliohudhuria, tulisema ile ilikuwa ni safari ya taslia, kupumbazwa. Ilikuwa haina haja apandishwe punda apate tabu au farasi ende masiku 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 masiku, la, achukuliwa mpaka Maka, Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mbinguni. Lakini kwa safari hii wasafiri kama kiongozi atakawaoneshe maswahaba namna gani kiongozi atakiwa katika jambo ambalo kwamba wenzake washirikiana naye. Ilikuwa kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchukue mtume wake amtumie Buraki atoke Maka mpaka Madina. Hakuna kuingia kwenye mapango, hakuna kujifitafita, hakuna kutoka usiku, hakuna kupata dharubu hili na hili, hakuna kumficha huyu wala la. Lakini Mwenyezi Mungu ataka kuonesha hata kiongozi wenu ashirikiana kwa hii dharubu yenu ambayo kwamba nyinyi mwaipata, ili sisi tutakaokuja baadaye tukisoma vipi alikuwa kiongozi wetu na wewe vipi wasema ni mwongozi. Je, washirikiana na wenzako katika ile tabu wao wanaoipata? Au wewe tabu watakaowapata wafuasi wako, wewe wataka raha tu upate kuwaongoza, fanyeni hivi fanyeni hivi, mimi niko kwenye raha, tabu upateni nyinyi kwa sababu mimi kiongozi wenu. Ikiwa wewe kiongozi wetu, kumbuka tuna kiongozi ambaye kwamba ni bora kwa umma na ni bora kwa Mwenyezi Mungu, alipata dharubu kama waliopata dharubu masahaba zake, bali yeye na zaidi, kwa sababu hakuna katika tarehe kuna sahaba aliingia pangoni, hakuna katika tarehe kuna sahaba alifuata njia siyo njia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, watu wafuata njia ni hii, yeye alifuata njia ambayo kwamba siyo njia. Kusudi kwa lugha ya sasa kuwapoteza maboya wale ambao kwamba alijua kuna watu watatoka nyuma yake, wakitoka watafuata njia ambayo kwamba ndiyo njia. Na hapa yakwambia wewe kwamba wakati ukijua kwamba hapa pana mabaya yatanikuta na kuna uwezo kufuata njia, useme ah, mimi niko na Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, sasa ukajipeleka mwenyewe. Waweza kukwepa shari, kwepa, lakini ujue kwamba wewe umesimamisha sababu na taufiki atakayokuwafikia ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutosheka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufuata njia Watu wana kaida wasema, al-atharu tadullu ala al-masir wal-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir. Ukiona sate ni hizi alama ya miguu, utajua tu hapa kumepitwa na watu. Sasa kutaka kuondosha watu wasione kwamba kuna miguu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miguu ya Sayyidina Abubakar, kutaonekana miguu ya mbuzi. Nani atakufahamu? Hakuna atakayeweza kuelewa. Kwa hiyo yatupa darsa kwamba wewe simamisha sababu, lakini usitegemee sababu kwamba ndio yenye kuweza kukufaulisha. Tegemea baada ya kusimamisha sababu kwamba umwambie ya Rabbi, hadha dua wa minka ijaba, mimi nimeomba, lakini kukubali hii dua ni wewe, kunijibu hii dua ni wewe. Sema Mungu pia ameniandikia hapana tu, sivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hiyo Waislamu wengi wakosea zingine baina masala ya ta'til al-asbab au ittikali ala al-asbab, kuziakilisha sababu moja kwa moja kwa hawataki, au kutegemea sababu akaona yeye sababu kwamba ni muathira bidhatihi, na hili ni ukafiri. Bila kufanya kadhaa haiwezekani, hakuna haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano nimekupa ambayo iko wazi ya kuwa mtu huoa na asizae, na Mwenyezi Mungu akamjalia. Usiseme kwamba kuna naazao bila kuoa, lile halikupangwa, lakini kuna ambaye amezaliwa bila kupatikana ndoa, bila kupatikana mkusanya na mume na mke, naye ni Nabii Allah Isa. Na ndipo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miujiza ya Qur'ani, mtume pekee ambaye kwamba haipatikani katika Qur'ani aya ya kusema ya qaumi, Nabii Allah peke yake, Nabii Allah Isa hakuwahi kuwahutubu watu wake kuwaambia ya qaumi. Kwa nini Nabii Allah Isa asiwaambie watu wake ya qaumi? Wale mitume wote wabakiao utaona akilingania huwaambia ya qaumi, sababu wale mitume wanaposema ya qaumi ni kwamba yeye amezalikana na wao, baba yake ni jamaa za wale kaumu ambao wanazungumza nao. Kwa hiyo Nabii Allah Isa hakuzalika na Bani Israila, hana baba. Kwa hiyo atahitaji kwamba nyinyi jamaa yangu. Angalia miujiza ya Qur'ani, mitume yote wameambia jamaa zangu, jamaa zangu, ila Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa akizungumza nao waambia ya Bani Israila. Kwa nini mwambie Bani Israila? Kwa sababu mimi sikuzalikana na nyinyi, mimi sina baba. Hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mitume ibaki yao wamezalikana na wao, ndio wakawaita jamaa zangu, jamaa zangu, jamaa zangu. Anza kuanzia Nabii Allah Nuh, utapata kuanzia Nuh akizungumza na kaumu zake, waambia ya qaumi, Shuaib ya qaumi, Musa ya qaumi, basi Ibrahim ya qaumi, mitume yote alayhi afdalu salati wa taslim ya qaumi, lakini ila Nabii Allah Isa. Kadhalika twapata namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kualikaa kwenye pango kwa muda wa siku tatu, alipotoka walipambana na mtu njiani. Yule bwana alikuwa na habari kwamba kuna watu wawili watafutwa, lakini hawajui ni watu gani. Lakini yeye amjua Sayyidina Abubakar, akamsalimia, akasalimiana kwa salamu wanaosalimiana, kisha akamuuliza, na huyu mwenzako ni nani? Sayyidina Abubakar bin al-Khattab, Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu akasema, akaona kwamba mimi nikisema huyu ni Muhammad nitamtia tanabuhi huyu jamaa. Akamwambia, innama huwa hadi yahdini tariq, huyu ni mtu niongoza mimi njia. Yule bwana kwa fikra yake alipoona kwamba yumuonesha njia kutoka Maka kwenda Madina, lakini Sayyidina Abubakar ilikuwa makusudiwa hadi niongoza mimi atariq ila Allah. Yatuonesha namna gani saa ingine mambo yako wewe yatakaotumie tauria.
Ukiona mahala kama hapa nikizungumza vile ilivyo itaweza kuleta matatizo, zungumza kwa njia ambayo kwamba haitokuwa ni urongo. Usimpe mtu zingine faida ambayo kwamba haina umuhimu kupata faida kama ile. Bwana, nenda Nairobi, nenda Mtito. Manake Mtito kisha ndo utakwenda Nairobi. Na watu wengine wataka kujua, ukijua mimi nenda Nairobi kuna faida gani? Kwa lugha ambayo haipendezi, umbea tu wataka kujua wewe kwamba wasafiri kuna natija, iko natija. Sasa Sayyidina Abubakar alijua huyu wauliza, mimi nikimwambia hivi na sitakuwa sikusema urongo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna min at-ta'rifi la manduhatun 'anil kadhib, pengine kufumba ni kujiepusha na urongo. Kwa hiyo Sayyidina Abubakar akamwambia, inma huwa hadi yahdini tariq, huyu ni mwongozi yuaniongoza mimi njia. Jamaa akafahamu kwamba ni mwongozi wa kumfundisha njia kutoka Maka kwenda Madina. Na hili si mara ya kwanza, mara pili wakati wako kwenye Ghazwat Badr walipokutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ule bwana alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man antum, nyinyi kina nani? Mtume akamwambia minal ma, mimma. Yeye ule bwana kufahamu mimma, alifahamu ni kuna sehemu ya Madian huko yaitwa ma, lakini Mtume alimwambia mimma, yani asili yetu sisi tutokamana mimma dafiq, mimma sisi tutokamana na ma, yani kuumbwa kwetu. Ilikuwa hakuna natija ya kueleza sisi ni fulani na fulani na fulani, hasa katika wakati kama ule, kwamba kujua kwamba hawa watafuta habari yetu sisi ni kina nani na tuko wapi na tuko vipi. Kwa hiyo utaona wewe katika somo la hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akapata funzo namna gani kuweza kumwelezea mtu ambaye kwamba waona wewe ima kujua habari yako itakuwa ni balaa au itakuletea shaka au itakutia mushkil. Epuka. Muhimu lile ulielezealo lisiwe ni urongo buhi, urongo wazi haitakiwi. Wakati umeenda sana, na leo unaona kuna na janaiza hapa. Mwenyezi Mungu amrehemu waliokufa na waliofiliwa, Mwenyezi Mungu atawapa subra. Hii ndio hali itakayokufikia sote. Haya maisha yote tutakayokuishi, hali ya uhakika ni ile, na yale sasa ashafika kwenye maisha yale maisha yatakiwao, ambao Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wengi katika sisi siku ya Kiyama tutanena ya laitani qaddamtu lihayati, kuishi wewe sio qaddamtu lihayati, ningetanguliza kwa maisha yangu. Kwani wewe kwa huishi sio maisha uliotarajiwa, maisha ni yale uliotarajiwa. Tumetanguliza nini? Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, mtu atizame amejitangulizia nini kesho. Si kesho kama Jumamosi, kesho akhira. Yale ndio maisha tutakayokwenda kuishi. Minhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir, lakini shani wa ma badalu tabdila. Hapa ndipo mahala pazito. Vipi tutakwenda kupambana nayo ile siku? Tutaifurahia au tutasema kama yule alituambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kuna watu wakishakufikwa katika mauti kumwambia ya rabbi, rabbi irji'uni, ee Mola nirudishe. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni toweni mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ee Mola tayari ushakufa, laula akhartani, ungenipa na mimi nikamaliza hii 2016. Wataka kufanya nini? Fa asadaqa, na mimi nitoe.
Kutoa nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa wakati wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa fikra yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa mali yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa nguvu yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa watu wakisikia kutoa huona pesa. Una uwezo wa fikra, toa fikra usaidie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Una uwezo wa akili, toa. Una uwezo wa nguvu, saidia. Una uwezo wa wakati, utoe wakati wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa sadaka. Kwa nini utake kutoa sadaka? Atoa sadaka huwa ana sifa gani? Wa akun min salihin, nipate kuwa mwema, kwa sababu atoa sadaka huwa ni mwema. Sadaka ya akili, sadaka ya nguvu, sadaka ya wakati, sadaka ya mawazo, sadaka. Kuna watu wao hawajui ila kuchangia mambo ambayo kwamba la yusmin wala yughni min juu, na kujifakhirisha kwamba wao wako mbele katika kuendesha gurudumu kama hilo, lakini ukimuuliza nguvu yako katika dini ni ipi? Mchango wako katika kusaidia Uislamu ni upi? Hana, kwamba mimi si shekhe. Kwani dini ya kwenye mashehe tu? Na Mwenyezi Mungu alitangaza kwenye Qur'ani akasema, liyunfiq dhu sa'ati sa'ati, kila mmoja atoe. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, kila mmoja atoe kwa uwezo. Uwezo ulionao wewe una uwezo gani? Mbona katika nyanja za siasa unao uwezo, nyanja za dini huna? Wewe ni hodari wa siasa, kutaka chama fulani kiwe kadhaa, hiki chama cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah si chako? Au hujaalikwa? Kwamba mimi sijaalikwa, hawakunijia. Wataka kujia nani sasa? Israeli ndio utajua kwamba umejia. Umetangulizia nini chama kama hiki cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Wallahi, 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 hakuna chama kitakachokufaa ila cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tumikia chama chochote, ikiwa hukutumikia hicho utajuta, na ni wengi utakuwa kujuta. Mwenyezi Mungu amrehemu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Bila shaka wenye kufiliwa huwa wana maelezo, baada ya swala watakuja waelezee kama kuna dhima, vile watakavyo wao kuelezea insha Allah taala. Tangazo la mwisho nitakalokulitangaza, kamati ya msikiti Shibu ya tangazia kwamba insha Allah taala kuanzia Januari tutaanza hapa Shibu kitengo cha kuhifadhisha Qur'ani, Nurul Iman litahfidhi al-Qur'an. Itaanza kuanzia Januari. Usajili kuanza sasa mpaka tarehe 20 ya Novemba ni mwisho usajili, na haina limit ya umri. Hata wewe wataka kuja kuhifadhi njoo, wataka kuja kujua namna ya kuisoma Qur'ani njoo uandikishe. Kwa wale watakao kuisoma Qur'ani itakiwapo, tuna Sheikh Muhammad kutoka Azhar, huyu ndiye msimamizi. Baada ya kutoka fikra kwa wanakamati wa msikiti kama huno, wakati itakuwa ni asubuhi na alasiri, utachagua wewe ule wakati ambao kwamba utakufaa. Hakuna umri. Umri ni kwa kila ambaye kwamba aweza kuzungumza, kijana mdogo, kijana barobaro, mtu mzima, maadamu aweza kuzungumza aje akafundishwa Qur'an. Kadhalika kutakuwa na kitengo cha kufundisha lugha ya Kiarabu kwa watakao kujua Kiarabu. Hata kama wewe ni Mwarabu, kuna wengi Waarabu hawajui Kiarabu. Kwa hiyo utakuwa na kitengo pia aandikishe. Wakati pia utachagua wewe ule wakati utakao, mwalimu tayari kukuwekea kwa wakati wako utakao. Kwa hiyo wale watakao kujifundisha Qur'ani au kuisoma Qur'ani, insha Allah taala tuna Ustadh Badi hapa, yeye ndio mwenye kuandikisha. Washatangulia, jazakallahu khairan alotangulia, wa fadlu lilmutaqaddimi, watu 10 tayari washajitolea. Baada ya swala yoyote za kumuona baada ya swala maiti au saa nyingine, Ustadh Badi huko hapa msikitini hakosekani, ukija wewe muulizie, atakusajili insha Allah taala. Kitengo cha tahfidhi al-Qur'an kwa sote. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.